Mbele yetu hapa tunayo sunna ya kufunga siku ya Arafa, au kwa ibara nyingine nzuri ni saumu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, ambayo saumu hiyo inafungwa lini? Saumu hiyo inafungwa atasiu min Dhilhijja, inafungwa mwezi 9 mfungo 3. Yani kwa maana leo tukiwa tuko mwezi 7 wa mfungo 3, kesho Jumamosi itakuwa ni mwezi 8, Jumapili itakuwa ni mwezi 9. Itakuwa ndiyo siku ya Arafa, ndiyo yaumu Arafa, ambayo ndiyo siku ya 9 ya mfungo 3. Siku hiyo ni sunna kufunga. Siku hiyo ni mustahab jambo la kufunga. Na kufunga siku ya 9 ya mfungo 3 au siku ya Arafa ni katika funga ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametueleza ya kwamba siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Mtume anasema kwa sababu ya funga ya Arafa, ya funga ya mwezi 9, natarajia ambaye atafunga mwezi 9 Arafa, yani siku ya Jumapili, natarajia kwamba Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi ya mwaka mzima, atamfutia madhambi ya mwaka mzima uliopita na mwaka mzima unaokuja, Mungu atamlinda na kumhafidhi. An yukaffira sanata allati qabla wasana allati ba'da. Kwa hivyo funga ya Arafa ni funga yenye thawabu nyingi, ni funga kubwa, ni funga nzuri. Hakuna mahusiano kati ya kusimama Arafa na kufunga saumu ya Arafa. Na wale waliolivalia bango jambo hilo inabidi waje wapige magoti wasomeshwe. Na ndiyo maana ukapata ya kwamba jambo hili halikuwa na mizozo ndani ya ardhi ya Tanzania. Kipindi maulama na mashehe wapo katika nchi hii, nchi hii ilipokuwa na vigogo kulikuwa hakuna mivutano ya Arafa. Ilikuwa ukifika mwezi 9, mashehe wakubwa na wanawazuoni wakubwa waliokuwa nchi hii walikuwa wakifunga, na lilikuwa hili halileti mzozo wa aina yoyote.